Mashabiki tayari wameweza kufika dimbani ikiwa ni mechi raundi ya 4, mechi nambari 32, KCB wakiongozana tu unyo unyo gumosi gupili mpaka dimbani, wanajitafuta kweli kweli. Mwalimu Patrick Odhiambo Luowo anakiaminia kikosi cha 4-3-3, hakuna badiliko upande wa wanajeshi. Danstan Don Nyaudo 4-3-3, mabadiliko mawili tu, ikiwa amepumzika siku ya leo Felix Otieno naye Joseph Ochieng Kajos ambacho kitashiriki mashindano yale ya kufuzu AFCON mwaka 2025. Na kwa kipenga chake mwamuzi wakati Kelvin Maina nikiashiria tosha kuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wapo nyumbani KCB wakiwa na uzi wao wa kijani wakipiga kutokea kulia kuelekea kushoto, lakini wageni siku ya leo ni Ulinzi Stars ambao wanapiga pamba zao zile nyeupe na nembo ya KDF. Utakuwa nami Charles Onyango Mabololo nikiwa na mwenzangu Sako kwa Bako mpaka dakika zote 90. Ni beki asiweza kupitika Ali Salim. Taona wanabadilishana tu, Telena Ochieng cheza kwa kichwa, Morris Owino Father na ipiga moja kwa moja, unapaa paa kule juu, ni Ibrahim Shambi kizidi kuwapanga tu walinzi wake wakati.
Alishtukiza tu Ibrahim Shambi, ikienda juu ya lango lile.
Boniface Muchiri ameachiwa, Boniface Muchiri nyaka kuganda nao uzuri tu, kipa yule Faruk Shikalo Waza.
Alipiga uzuri kweli kweli Boniface Muchiri akiendea nia post, lakini Faruk Shikalo alikuwa ange zaidi na umekaa kwenye mkoba mara moja, haukutoka kabisa.
Wapambanaji hawa James Kinyanjui Kinyash, Patrick Otieno Pato, tache kwanza imekubali Joshua Nyatini, Kevin Okumu Chumsi. Oh! Anakosa nafasi Francis Kahiro
Alileta uzuri Patrick akawa mkarimu zaidi kumwandalia Kevin Okumu Chumzi, alipiga uzuri zaidi. Francis Kahiro ilimshtukiza, lakini tayari ilikuwa yupo katika eneo la kuotea lile au offside.
amemsubiri James Kinyanjui bado, lakini inaondoshwa. Kuna jichanganya tu, nani ataondosha, nani atacheza. Amemegea uzuri Francis Kahiro, amechan Francis Kahiro, chance nzuri, chance bora kweli kweli. Baadhi ya mashabiki tayari walikuwa wamenyanyuka.
Good goalkeeping kutoka kwake Sylvain Nixon Mondi, alishat kabisa nia post yake akakisha kuwa ameiziba kabisa mpira uwezo ukapita.
Hanif Wesonga imeletwa tena huko, what a miss, lakini tayari alikuwa ameotea. Kwa mujibu wa line 1 mwalimu Adam Juma Kakamega kule.
Alirudisha hivyo hivyo Boniface Muchiri, Enos Ochieng Abonga, free header ile ndiyo ni offside, lakini bado ni free header.
Joshua Nyatini, Joshua kataliwa pale naye Festus Okiring. Na wakati huo huo mwamuzi wakati Kelvin Maina akichezesha mchezo wake wa pili anapuliza kipenga chake kuashiria kuwa dakika 45 zimetamatika. Na wakati huo huo mwamuzi wakati Kelvin Maina akipuliza kipenga chake dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu tena popote pale ulipo kwa ngarambe hii ya ligi kuu nchini Kenya. KCB bado bila, Ulinzi Stars bila, kuna badiliko mpaka sasa. Mwambo wa awali ama ataicheza far post James Kinyanjui chini kwa chini kule cheza kichwa Dennis Kweyu Maruti, control imekataa chini kwa chini Farajo Minje, Francis Kahiro, daktari wa magoli Francis Kahiro alitoa dozi ya 2 kwa siku dhidi ya Posta Rangers. Kwa sasa ameanza tena Francis Kahiro ametoa dozi ya kwanza, jinsi kasisi ajuavyo kurasa zile za Biblia. Ililetwa uzuri, akaukosa Dennis Kweyu Maruti, ikamiminwa tena naye Farajo Minde, akapewa nafasi na muda Francis Roro Kahiro. What a chance kwa top striker Francis Kahiro, utulivu mkubwa ndani ya box na anaishia tu kupasi katika nyavu zile kwa shangwe kubwa Francis Kahiro. Telena Ochieng cheza bado, Nafasi ameipoteza nzuri kweli kweli. Wow! Telena Tele Ochieng ana kushoto kweli
Na alikuwa makini zaidi. Follow up ndio imekuwa mbovu kabisa yake Yakin, walikuwa wanne, amekosa utulivu. Nafasi hizi ambazo Ulinzi wanazipoteza ndio baadaye watazijutia.
na tan kweli kweli kama mlango bila kutetereka. Yakin Mudheli na pambana baada ameipata mali. Yakin Mudheli, Joshua Onyango cheza, Faruk Shikalo ameikosa. Enosh Ochieng Abonga tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Enosh Ochieng Abonga, build up nzuri, najutia nafasi hiyo.
Aliondoka uzuri kule kule Yakin, akambit Lame Kolo, lakini Joseph ndo alikuwa na kazi yote, amepiga pale pale alipo Faruk Shikalo. Labda angelitumia power dhidi ya tekniki ingelikuwa tofauti, lakini Enosh tayari alikuwa offside. Nafasi ile wameipoteza.
Anao mali sasa Dante Danson Chetambe na Masaka Deri iko Tanga, wataongeza la pili. Deflection ile inaishia kwenye mikono yake Sylvain Drake Omondi. Fanya kazi nzuri, watapata kama walivyopata weekend iliyopita. Anakataa Brian Ochieng na mguso wake Brian Ochieng ndio wa mwisho kabisa kutoka kwake mwamuzi wakati huku, na akipiga kwa ishara ile ya msalaba kwa kumaliza mchezo salama kabisa. Danston Nyaudo anapoteza mechi yake ya pili baada ya kupoteza nyumbani dhidi ya Murang'a Seal na kutoa sare weekend iliyopita dhidi ya Shabana. Kutoka uga wa Police Sacco, KCB wanaondoka na alama zote tatu kwa kuwafunga wanajeshi wa Ulinzi Stars goli 1-0. Muda wote umekuwa na mwenzangu Ali Salim, mimi ni Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.